Jina la Bwana libarikiwe, ndugu mtazamaji, taifa la Mungu. Nitazungumza kuhusiana na mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji. Anaitwa Masanja Mkandamizaji, kwa jina lingine Emmanuel Mgaya. Kwa sababu Masanja ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, lakini pia vile vile anafanya kazi zingine. Sasa hiki kitu kinachanganya watu na kusema kwa nini Masanja anakuwa ni mchungaji lakini bado anafanya comedy, bado anafanya matangazo, bado anafanya hiki na hiki. Kwa nini? Wakati ilitakiwa atulie, aweze kumtangaza Kristo, aweze kutangaza neno la Mungu tu kama ameisha kuwa mchungaji. Kabla sijaweza kufafanua vizuri kwa nini anafanya hivyo, nitapenda nisome maandiko matakatifu kutoka Matendo ya Mitume, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20, nitasoma mstari wa 33. Tusome. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mayadhi ya mtu. Nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hii imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Anawaambia watu aliokuwa akihubiriwa ya kwamba sikutamani fedha wala dhahabu wala kitu cha mtu, bali nilifanya kazi kwa mikono yangu ili niweze pia kuwasaidia wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa nini Masanja anafanya kazi ya utumishi lakini bado anafanya comedy? Nataka nikuambie jambo moja, ndugu mtazamaji. Mwenye Mungu alijalia baadhi ya binadamu, kila binadamu kuwa na karama mbalimbali, kuwa na fani mbalimbali. Kwa hiyo mwanadamu anapozaliwa, Mwenyezi Mungu umpa mwanadamu huyo kuwa na karama mbalimbali, vipawa. Kwa hiyo anapokuja duniani, vile vipawa anakuwa navyo, naye anavifanyia nini? Anaifanyia kazi. Sasa basi, Masanja ni mtu ambaye ana karama, ana vipawa mbalimbali. Kwa hiyo ni mtumishi, lakini pia anafanya comedy, anafanya vitu vingine. Sio dhambi mbele za Mungu, kwa sababu kitu pekee ambacho ni dhambi, Mungu anachukia dhambi, lakini hachukii vipawa wala hachukii karama ya mtu, kwa sababu yeye ndiye aliyevitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Masanja hafanyi kosa na hajafanya ubaya wowote kuweza kuhubiri huku akifanya comedy, akifanya kazi zake zingine. Ubaya afanye comedy, labda azini, aibe, afanye vibaya, amtumikie ibilisi, hapo ndiyo dhambi. Lakini kama anafanya kazi yake ya utumishi wa Mungu na anafanya komedi yake kwa nia njema na moyoni mwake na hana dhambi ya mtu, hana tatizo. Hicho kitu hakina tatizo, kwa sababu pia hata yeye kufanya kazi zake mbalimbali zinasaidia asiwalemee waumini kwa sababu ya sadaka na michango mingi isiyofaa. Leo hii nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona kabisa jinsi gani wachungaji walio wengi wanalemea sana watu kwa ajili ya sadaka. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawafanyi kazi. Pamoja na kwamba maandiko katika neno la Mungu anasema kwamba mchungaji ni lazima afanye kazi inayompa kipato. Hiyo ndio ukweli wa neno la Mungu. Mchungaji yoyote asiyeweza kufanya kazi ya kumpa kipato lazima atakuwa tegemezi kwenye kanisa, lazima atakuwa tegemezi kwa waumini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana kazi, hana kazi ya kufanya.
Kwa sababu gani? Ukiwa ni mchungaji ambao ni tofauti na kanisa la Roman Catholic, mchungaji huwa anaoa, ana mke. Sasa kama utakuwa na familia, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo ukikosa kufanya kazi utakuwa tegemezi, na ndio kwa sababu nyinyi hamjui kwamba wachungaji wengi wanakuwa na masemina mengi, wanakuwa na mikutano mingi, wanakuwa na kila saa leo maombezi nini. Kwa sababu gani? Hiyo yote ni kutengeneza kwamba ili fedha ipatikane apate kuishi. Kwa hiyo mtumishi Masanja Mkandamizaji sio kwamba anafanya makosa, anatumia karama alivyokuwa ambazo Mungu amempa ili kuweza kujipa nini? Kipato. Kwa hiyo tatizo ni dhambi, tatizo sio ni mchungaji huku anafanya komedi, huku anachekesha, huku anafanya ndo mzee jamani, mchungaji. Hapana, haipo hivyo. Tambua kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta vipawa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu nikwambie, kama wewe umeamua kumtumikia Mungu, ukasema kwamba kwa sababu nina hichi kipawa kingine labda cha kuchekesha, cha kutengeneza hiki na hiki na viacha kwa sababu namtumikia tu Mungu. Hapana. Huyu ni Mtume Paulo aliyekuwa na ubiri, mtume wa kimataifa, alikuwa anafanya kazi. Na ndio maana hapa anawaandikia waumini, anasema kwa sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Umeona? Mavazi ya mtu. Nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anafanya kazi pia kwa mikono yake ili apate kipato na wasaidie maskini. Umeona? Pamoja alikuwa ni mtume. Lakini leo wewe kama mchungaji ndugu yangu, kwa sababu tu unasimama katika madhabahu, kwa hiyo wewe hutaki kusaidia watu, hutaki kufanya kazi, sio vizuri. Fanya kazi. Maandiko matakatifu yanasema lazima ufanye kazi. Kwa hiyo ndugu yangu mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji hana kosa. Hana kosa kwa sababu anatumia karama ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kujipa kipato, na unakuta anakwenda vizuri. Umeona? Kwa hiyo kufanya comedy na uchungaji sio dhambi, sio dhambi, kwa sababu tatizo ni dhambi. Mungu haangalii hayo karama alizokupa, bali anachoangalia, je, unakitenda sawasawa na mapenzi yake? Ndicho anachokijua Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, naitwa mtumishi wa Mungu Frank, Nabii Frank. Nitafute kwa namba 0712052947. Ubarikiwe sana.